Biblia inasema Yona akamwomba Bwana, Bwana akamsikiliza Yona, samaki yule akaenda hadi Ninawi ikamta. Haleluya. Mungu Biblia inasema wakati Yona anakuwa anapitapita, anasikia jua inamuumiza, anasikia joto. Biblia inasema wakati tu alipokaa hivi, Mungu akaonyesha uyoga ukaota kwa siku moja ukawa mrefu, akakaa kwenye kwa madakika ukaoza. Haleluya! Kwa madakika ukaoza. Anasema oh, Mungu anisaidie. Inawazaje? Mungu anaona. Kama wewe umehuzunika kwa sababu ya uyoga ambao wewe haukupanda au uchungu wake unahuzunika, alafu mimi kwa sababu ya watu wangu nitafanyaje? Haleluya. Kwa hiyo Mungu akampatia Musa mission ili atoe Israeli katika nchi ya Misri na wapeleke katika nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Nikutabirie kama nabii wa Mungu aliye hai, kuanzia tarehe ya leo, siku ya leo, majira kama haya, Mungu akutoe kila mahali ulipofungiwa. Mungu afungue kila gereza uliyowekwa. Mungu akuondoe kwa kila mnyororo iliyokuzuia wewe usiende mahali. Kwa nini hauishi maisha kama watu wote? Sababu adui au shetani kuna mahali alipokuweka. Mtumwa anaishi kwa amri ya bwana wake. Mtumwa atembee kwa kutaka kwake mwenyewe. Haleluya! Lakini kuanzia tarehe ya leo